Katikati ya chakula. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyotoka kwa Jabir radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume asema, inna shaytana, hakika ya shaytan, yahdhuru ahadakum inda kulli shay'in min sha'nihi, yuhudhuria kwa kila mmoja wetu katika kila jambo lake. Hata yahdhuruhu inda ta'amihi, hata unapokula shaitani anahudhuria katika chakula chako. Fa idha saqatat luqmatu ahadikum, litakapoanguka tonge la mmoja wenu, umechukua chakula, kwa bahati mbaya kile chakula kikaanguka, falyakhudhha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu achukue kile chakula, achukue lile tonge. Faliyumit ma kana bihi min adha, aondoe kama chakula kile kilichoanguka kimeingia labda uchafu ama kitu chochote ambacho kwamba sio kizuri cha udhu, cha uchaudhi, aondoe kitu kile. Thumma liyakulha, kisha akile chakula kile. Wala yadaaha lishaitani, wala asimwachie tonge lile au chakula kile kumwachia shaitani laanatullahi alayhi. Fa idha faragha, atakapomaliza kula, falyalaq asabi'ahu, atakapomaliza kula atakaniwa mtu yule arambe vidole vyake. Fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi albaraka, kwa sababu mtu yule hajui ni katika chakula gani ambacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka baraka yake. Rawahu Muslimun, hadithi hii imesimuliwa ama imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi hii yatufundisha mambo mangapi? Mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, linapoanguka tonge, tonge lile usiliache. Utakaniwa ufanye nini? Uliokote ulile. Kama lina uchafu uondoe uchafu ule. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha sunna ya kuramba vidole vyako wakati umemaliza kula. Sisi twaona ni uroho, si uroho. Sisi twaona ni uchafu, si uchafu. Ni mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini twafanya vile? Kwa sababu hatujui baraka iko mahala gani. Weza liacha lile tonge lianguke, sheitani akalila, ukakosa baraka katika chakula chako. Weza kosa kuramba vidole vyako, pengine baraka ya chakula ipo katika vidole vyako, ukakosa baraka ya chakula. Kwa hiyo tuitafuteni baraka wakati gani, mahala gani? Chakula kinapoanguka okota tonge lile. Sikwambii ule hali ya kuwa ni chafu, kama lina uchafu ondoa uchafu ule, alafu fanya nini? Kula. Huenda ikawa kuna baraka katika kile chakula ukaipata, lakini ukiiacha baraka kama ile, ataitwa nani? Shaitani, kwa sababu shaitani yuhudhuria katika mambo yetu yote. Hata ukilala shaitani yuaja,